Nifumbe macho.
Mm. Unaweza ukanikisi?
Eh?
Eh.
Ndio kisi.
Eh.
Hamna shida.
Wewe.
Eh, wewe, wewe Kibangu. Ah, wewe mbona wewe bwana wewe Kibangu. Mbona upo ni maendeleo yangu mimi nikifanikiwa unaona nini kwani wewe?
Hayo maendeleo yako mimi nayapenda vizuri tu, lakini nashangaa nimekukuta hapa for alternative interior angle, umefumba macho na domo liko kama chuchunge umeganda, nikajua wewe ushapagawa.
Bana wapi Kibangu wapi? Mimi wewe nakujua tangu kitambo tumecheza wote Kibangu, nisikilize kwanza Kibangu. Mimi hapa sikuwa peke yangu. Yaani ipo hivi. Mimi nimemsimamisha Chiku hapa. Nimemsimamisha piga vesi zangu kama unavyojua vesi zangu hazijawahi kukataliwa. Mtoto kaelekea kibla, umeona? Kuelekea kibla kanikubalia fresh fresh fresh, tukaelewana kabisa. Bwana fumba macho nikupe zawadi. Sijajua zawadi gani. Akanikumbatia kwanza, umeona? Alivyonikumbatia akaniachia. Akaniambia kukumbatia haitoshi bwana Alifa, umeona? Fanya hivi mdomo nikukisi. Na ika hivi mdomo na nimeweka mdomo wangu mzuri kama unavyojua kama Mondi. Na ika hivi mdomo unatokea wewe Kibangu vipi? Unataka kunikisi wewe?
Wewe kaka una unyafuzi, na huo unyafuzi wako nadhani unakupeleka vibaya. Hapa engo hii usimame na mtu engo hii for alternative interior angle, nimekukuta peke yako ndugu yangu.
Wewe nini Kibangu? Mbona upendi nifanikiwe ndugu yangu wewe?
Sema sikiliza, twende zetu kwa Mbonde Kibichwa pale gengeni kwake, anatokea Dondo kwa Mbiki, anauza Wistoni, tukaboost kidogo, nadhani itakaa sawa.
Wewe bwana Kibangu, bwana mimi nilikuwa napewa zawadi hapa, zawadi leo nimetunukiwa zawadi ya busu hapa. Na nisikilize kwanza mimi, nafumba macho na mtoto kanambia nikisi kabisa mdomo kwa mdomo, nyama kwa nyama, kama napeleka mdomo hivi
Hizo alosto. Kwa hiyo area hii hapa unataka kusema for alternative interior angle ilikuwa na dem.
ya engo hii kama unavyozungumzia engo hii na engo hii hapa. Kwa hiyo alikuwa katikati hivi.
Twenzetu.
Mimi naenda lakini Kibangu wewe upende maendeleo yangu, akia Allah, wewe upende maendeleo yangu mimi bwana.
Acha no, wewe tuende. Endelea baba.
Yaani mimi hii sio mara ya kwanza nyinyi, yani nyinyi hamna, yani nyinyi
Umepagawa. Tupitie huko, achana, tupitie huko.
kama unachanganya na furugu unajua.
Naam dokta.
Kwa mujibu wa vipimo tulivyopima, mtoto anaonekana ana shida kwa sababu mtoto hachezi.
Una maana mtoto kabisa achezi kwa vipimo ulivyovipima?
Kunaonekana kuna tatizo kubwa, unatakiwa kufanya uchunguzi na tena unatakiwa uwe makini.
Kwa hiyo dokta, inaelekea mtoto wangu amekufa, maana haiwezekani mtoto awe hachezi tu.
Inawezekana ikawa hivyo kwa sababu vipimo vinathibitisha hivyo kuwa mtoto hachezi. Hivyo basi unatakiwa kuwa makini, sawa? Nitakuandikia tarehe hapa ya kurudi kuonana na dokta kwa uchunguzi zaidi.
Mimi nikaeje? Mke wangu pole sana. Pole sana. Pole mama.
Pole dada.
Basi sawa dokta. Tutasubiria hiyo tarehe ambayo umesema tuje kwa vipimo zaidi kuonana na dokta. Nitarudi naye tena. Basi sawa dokta, tunashukuru. Wacha tuisubirie hii tarehe afu tutarudi tena. Pole mama. Pole pole pole. Pole mama. Mimi naamini haya yote yataisha na tutapokuja tena kwa mara ya pili kuonana na dokta, vitu vyote vitaisha. Kuwa na uvumilivu na jikaze, kwa sababu kila kitu kinapangwa na kila kitu. Haya ni wataalamu. Mimi naamini wataalamu wamezidiana. Pole pole. Wataalamu wamezidiana. Inawezekana Dokta mwingine akaja akatupa majibu mengine tofauti.
Hivi kwani wewe mwanangu mimi unanichukuliaje?
Mimi
Ndio, kwa nini mimi naongea na nani hapa?
nikajua kwenye mangu kaka mtu mwingine, kumbe tuko wawili.
Mimi naongea na kwa nini bwana upende mimi nifanikiwe wewe?
Kwa nini kaka?
Kwa nini mimi nikifanikiwa unaona nini?
Mcheni.
Umeona? Kwa sababu siku ya kwanza tupo uwanjani mimi nimeokota simu, umejifanya wewe mjuaji, umechukua ile simu umemrudishia mwenyewe. Umeona?
Ndio.
Sasa sawa, swala la simu mimi nimeflash, umeona? Swala la simu nimeflash. Na jana napo umenikuta na mtoto mzuri, kalikuwa kashanikumbatia, na sio kunikumbatia tu, alikuwa anataka nipige busu. Na sio busu tu, alikuwa anataka tuende geto. Na sio geto tu, alikuwa anataka nipeleke nyumbani, na sio nyumbani, alikuwa anataka nimuoe pia. Sasa kwa nini mimi nishapeleka mdomo kabisa ndugu yangu, napeleka mdomo, mtoto kashajaa, unakuja unanipiga kibao. Wewe unanipiga kibao mimi na umemtoa mtoto mzuri pale.
Nisikilize kwanza ndugu yangu, nikwambie kitu kimoja. Wewe usianze hapa sijui unalalamikia simu, sijui demu, sijui nini. Kwanza ile simu uliyookota kumbuka ni iPhone. Na iPhone haiflashiki. Ulitaka uipeleke wapi? Au uweke mezani pale uiangalie?
Ah, mwanangu iPhone ina flashika. iPhone kuna mwanangu mmoja anamuita nani huyu? Wanamuita Chino wana amani ana pale center pale ana flash iPhone bwana. Mmoja fanana nilio gani? Mimi nishaachana naye.
Ndio.
Hiyo mimi nishaachana naye. Sasa kwa nini jana huja kunitoa pale nipo na mtoto mzuri? Eh? Kwa nini huja kunitoa pale na kibao umenipiga kibao? Basi fanya hivi, mimi nimesamehe kabisa, nimesamehe. Family life hiyo yako wewe. Ndio nimekupa kiufupi, kama ulienda kuichukua yule ulompa soo yake sawa. Mimi swala langu ni la jana. Kwa nini unifanyie vile? Mimi nishapeleka mdomo nataka kukisiwa au kwa sababu nyinyi mmekataliwa nyinyi?
Hapo hapo.
Mke wangu, yani majibu ya daktari yamenivuruga sana akili yangu, tena amenipa mawazo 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 kwenye hili. Aisee, nimezidi kuchanganyikiwa. Sijui wewe una mawazo gani?
Yaani mume wangu, mimi ndio nimechanganyikiwa kabisa, yaani nimechanganyikiwa hata sielewi. Yaani ndio maana mimi mume wangu nilikwambia. Hivi huko ulikotoka mume wangu kuko salama kweli? Hamna mtu yeyote yule ambaye umemkosea, eh? Hata kwa bahati mbaya tu bila wewe mwenyewe kujua mume wangu. Kwa sababu haiwezekani, yani umerudi wewe tu mara tumelazwa huko, sio kwenye mapoli, sio kwenye mamiembe. Leo tena jambo ndo kama hili tunaambiwa mtoto sio achezi, atikisiki wala haendi. Mume wangu, hebu jaribu basi kupigia simu hata marafiki zako huko waulizie jamani.
Mimi na uhakika 100% mke wangu, mimi nilipotoka huko ni salama salama salama.
Hapana mume wangu, utakuwa kuna mtu umemkosea bila wewe mwenyewe kujua. Hem, jaribu kupiga simu huko kwa rafiki zako uulizie, upeleleze peleleze. Mbona ya mambo yamezidi mume wangu jamani? Aya, saa hizi ndo kama hivi ushaambiwa mtoto acheze atikisiki, hamna lolote. Sasa tena yani tena bado muda mchache sana mambo ya nanili kweli mume wangu, lakini nimechoka.
Toka siku ya kwanza nilioingia sielewi elewi tu ni vitu vinavyoendaenda, na hili ambalo leo nimelipata kutoka hospitali ndio akili yangu inazidi kuchanganyikiwa mke wangu, yaani inazidi kuchanganyikiwa, sijui ni nini kinachoendelea. Na pia nilikuwa na hamu sana na mtoto wangu kujua maendeleo yake yanavyoendelea mazuri, ila hili sijui imekuwaje mke wangu, kuna mawazo yanakuja mara mbili mbili kichwani kwangu. Aisee, ila wacha tusubirie, sababu umebaki mwezi mmoja, tuangalie ni nini kitachokuja kutokea. Lakini pia we mwenyewe ujiendelee kujichunguza, utapoona mtoto amecheza amefanya nini, nipe taarifa, kwa sababu hii sio kitu cha kawaida mke wangu.
Hapo sasa tena tunasubiri yani tusubiri. Hapo tunachosubiri nini? Yaani hapa tuendelee kuhangaika kwenye mahospitali, niambie tusubiri, tunasubiri nini? Na wewe mwenyewe unaona kabisa siku zishaisha. Au wewe humtaki huyu mtoto ndio maana.
Unaposema hivyo mke wangu unakosea.
Unajua wakati wewe nimekukuta pale umeganda hivi. Sisi ndio uliganda kama chuchunge.
Ah, sio kama chochote.
Lakini uliganda. Unajua mimi muda ule nilitoka kwa yule shemeji Nonje na ule mtoto sijui unasema sijui nani uliokuwa naye pale. Mimi nimetoka nyumbani kwao. Sasa kwao kwa shemeji Nonje.
Kwao kabisa.
Cha ajabu nilikuwa nagonga hodi. Ngong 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 ngong. Ngong ngong ngong. Hodi. Sauti inaitika. Karibu. Yaani nasikia kabisa mwanangu for alternative interior angle mwanangu. Inatokea ndani sauti. Lakini cha kushangaza jitu lipo nyuma yangu. Na sio jitu, Chiku, yule mtoto Chiku cheupe da yupo nyuma yangu. Kibango karibu si Mimi naona Lile jambo sio la kawaida, kwa sababu haiwezekani nigonge mlango ndani alafu sauti naisikia inatoka ndani, mtu yupo nyuma yangu, wewe na kaka sawa hiyo. Na kutokana na mauzauza haya, mimi hapa sio pa kukaa, ngoja nitoke niondoke zangu katika mitikasi ya hapa na pale, hapa na pale, hapa na pale, jagoli. Nafika pale kwenye kile kikona na nakukuta wewe umeganda hivi, na nakuuliza unaniambia upo na Chiku. Sasa najiuliza huyu Chiku huku yupo na huku yupo, haulai haula, vipi ndugu yangu? Sasa ndugu yangu, tusipokuwa makini, nakwambia tusipokuwa makini, akia Mungu wala mama yangu mzazi tunaumia.
Wewe bwana sikiliza. Mambo yako ya Kiarabu sio haulai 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 hayo huko. So ukiwa na mimi. Uarabu wako peleka huko Dubai, so hapa. Hapa mimi habari za Chiku. Subiri kwa nikwambie kitu kimoja. Ujue yule ndanda alivyoanza kuchanganyikiwa, wewe tulikuwa tunamcheka hapa. Umeona?
Ndio
Tulikuwa tunamcheka anakimbia anakimbia kimbia saa 7 za mchana anafanya mazoezi. Na wewe akili zako zimekuwa mbovu, naye umeanza kuchanganyikiwa. Sasa mimi kauli yangu moja, umeona? Mwenye kisu kikali ndo anayekula nyama. Tuachane tu kwa tunaenda kwa nani ndanda tuende.
sema, sikia mwanangu, mtu kwao asiyekwambia kwao ndio kwao. Basi kama vipi kwa ndani twende nao.
Misemo mingi kama kamusi, alafu swaga una mnakataliwa, mnajifanya na nilio nyingi.
Tuondoke, tupite hivi, tupite hivi kwa mwanetu Ndanda, acha noma.
Na kingine, mke wangu, naomba hii hali iwe siri yetu, mimi na wewe tu, usimshirikishe mdogo wako. Hili tuendelee kulichunguza mimi na wewe, tujue mwafaka wake ni upi.
Yaani hili jambo mdogo wangu lazima alijue na nitamwambia. Kwa sababu mimi yule ni ndugu yangu, yule ndugu yangu hawezi kunifanya kitu chochote kibaya. Wewe uniambie nisimwambie? Hapana, mume wangu siwezi kukuahidi kitu chochote. Kusema eti nisimwambie Chiku mimi kinachoendelea. Chiku lazima nimwambie ajue dada yake nina shida gani na tatizo gani, humu tumboni kwangu kuna nini, kuna moja mbili tatu, daktari katuambiaje, lakini sio uniambie eti nisimwambie. Usinitanie wewe. Au kuna kitu ambacho unataka kunifanya ndio maana hutaki nimwambie mdogo wangu? Eh? Haiwezekani. Mimi watu wa migodini nawajua. Usikute ushamtoa kafara hapa mtoto wangu.
Umefika mbali sana mke wangu,
Ushamtoa kafara mtoto wangu, ndio maana hutaki ndugu yangu ajue, labda pengine huenda ataweza kunisaidia kunishauri chochote. Kwa nini tusimshirikishe?
umefika sana mbali mke wangu, tena unanikosea sana. Hujui tu hamna bashasha iliyokuwepo kumsubiria huyo kiumbe changu. Ili nimekwambia kwa sababu tuweze kuweka siri, tujue nini kinachoendelea, sababu umebakia ni mwezi mmoja tu. Sasa tukianza tena kuliongea huku tukiliongea huku, tutazidi kuchanganyikiwa.
Yaani hivi mume wangu unaongea nini wewe? Yaani kabisa iwe siri yetu mimi na wewe. Na huyo ndugu yangu yuko humo ndani kama nani? Haiwezekani mume wangu, haiwezekani kabisa. Huyu ni ndugu yangu, yaani lazima nitamwambia hili jambo. Mimi siwezi kuliweka ati liwe siri. Mimi namwambia.
Kwa hili kwanza, acha nikapumzike ndani, sababu tulipotoka huku mimi nimechoka na akili yangu imechoka na nina mawazo kwelikweli. Wacha kwanza nikapumzike.
Yaani umechoka wewe na mimi nisemeje ndio beba huu mzigo.
Najua wewe umechoka, lakini mimi na mawazo zaidi, sababu kuna vitu kadri ninavyozidi kwenda, kuna vitu vinanichanganya. Kuanzia nilipoenda kwa Ndanda kanichanganya akili yangu, tukio nilolala nje limenichanganya, na hili pia limenichanganya. Sasa acha kwanza nikatulize akili.
Ondoka bwana.
Pole mke wangu, endelea kupumzika pumzika.
So pumzike. Yaani huko sio unaenda kupumzika ukalete maji ya kunywa, mimi nimechoka.
Nitamwambia Chiku akuletee.
Kweli huu ndio mwembe aliolazwa Brother Sabi jana. Hey, leo nimeamini kweli kikulacho kinguoni mwako. Ningependa kumjuza kwamba ndugu yake sio mzuri, lakini asingenielewa na asingeniamini. Ningepiga kidogo hata kama maombi nijue namsaidia vipi Brother Sabi, lakini najua tu atashindwa kunielewa.
Huyu bwana huyo, yaani sasa hivi anaonekana ndo anazidi kuvurugwa. Kwake akai, umeona? Maskani haonekani. Yaani yupo yupo tu sasa hivi yupo yupo tu. Unaona? Yaani unajua nikifikiria kwa haraka haraka.
Yule si 45 ndugu yangu, yule pale yule
Nina we aye.
anaongea na miti. Mwangalie hasa vile vidole vya nini, yule sipo peke yake pale anaongea na miti.
Huyu dogo nilikwambia tangu mwanzo kashaanza kuchanganyikiwa, umeona? Si umeniamini?
Kaka kabeba kitabu 45 na vitabu wapi na wapi ndugu yangu.
Labda nini? Kamusi labda katumwa.
Kamusi katumwa na nani 45 anaongea na miti, anasisitiza.
Ana rozari, mbona rozari ile?
Ni yeye bwana, ngoja kwanza tumuulize tatizo ni nini.
Kiukweli nimetoka kanisani. Na nimetoka kanisani nimeona msinishangae kaona kwamba kwa nini nimekaa hapa na shangaa. Kiukweli ni kwamba kilichomkuta Brother Sabi si kizuri na sijapendezwa nacho.
Wewe, ina maana Blaza Sabi amerudi?
Yeye ndio amerudi. Lakini tuachane na hayo. Brother Sabi kurudi kwake, ile siku aliyerudi mchana, usiku yake ilimtokea vioja sana katika umwembe, ndio maana amenikuta na ushangaa. Nimeona si vyema nitoke kanisani nipitilize tu kwenda nyumbani, nipitie hapa.
Hata hivyo ndio tumetoka kule nyumbani kwako hatujakukuta, afu nashangaa tunakukuta hapa unaongea na miti.
Haina shida, msijali.
Au
Ni kwamba ningependa kuambia vioja vilivyomkuta hapa ni vioja vibaya sana. Alipolala usiku, asubuhi yake anaamka anajikuta amefikia hapa. Yamkini ndio maana nimeamua nije, na alinifuata akaniambia kwamba kilichonikuta 1 2 3. Kwa ujuzi niliokuwa nao mimi nikasema hapana, lazima ni, lakini na imani hata nikija nikimwambia nini kinachoendelea hata niamini kama nyinyi mlivyoshindwa.
Ndio.
Na mimi nimeamua niwe kivyangu vyangu, niwe peke yangu, nirudi katika imani yangu ya Bwana Yesu Kristo. Semeni milele.
Milele amina baba.
Baba milele amina. Sawa sawa. Basi sawa, tupo pamoja. Umesema Brother Sabi karudi.
Brother Sabi kwa swala la kurudi amerudi, na mchana yake ile siku alirudi, aliamua aje nyumbani kidogo kunielezea kisa kilichomkuta. Yamkini kwamba Bwana ana neno lake. Nimeona nipitie hapa nirudi nyumbani. Nawaambia kwamba yule binti sio mtu mzuri, sipende kumfikiria. Sawa, mimi naenda.
Mungu akutangulie sana.
Bwana Bwana asifiwe.
Sawa.
Milele amina baba.
Baba.
Lakini ningependa niwaachie hili neno. Kikulacho kinguoni.
Ndio. Sawa. Shukrani ndugu yangu.
Akae na roho yako.
Amina. Sawa ndugu yangu.
Bwana
Huyu kijana naona kama alichokizungumza kina kitu.
wewe. Wewe mwacha habari za ajabu bwana wewe.
Ni
Wewe naye ndio maana nataka nikukatae hivyo hivyo kwa habari za ajabu, nataka nikukatae hivyo hivyo.
ndio.
Wewe unavyoona kwa akili za yule abadilike akili za yule. Yule nakwambia hivi, yule kama sio dalali wa viwanja yule, maana sasa hivi madalali wameelimika. Kaja hapo.
Oya, usikute Brother Sabi kulala hapa, kule ndani kwake we kijumba kile akijapauliwa hivi kipaa chake kifupi. Kalala hapa sengine joto.
Wewe kwanza mimi yule ndanda ujanja ujanja wake mimi naujua. Yule nilishasema kabisa mwenye kisu kikali ndio anayekula nyama.
Atakula nyama.
Sasa yule kaona aingie kwenye ile yale mavazi mradi aweze kumpata yule mtoto. Naona kabisa yule kashashindwa na yeye utashindwa. Wewe mwanangu, wewe na wewe utapambana.
We sasa ndio.
Umeona? Wewe utapambana. Mimi sikupingi, wewe utapambana. Lakini mimi naomba uniskoti kwanza kwa Blaza Sabi nikaongee naye.
Sema nini mwanangu? Mtu kwao asiyekwambia kwao ndio kwao. Basi kama vipi twende nao kwa Brother Sabi 45 kapagawa.
Wewe naye mbona manilio umesema mingi kama umeweka kada sakamusi.
Hana swaga, hana swaga yule. Twende nao.
Nikamwambia simwambie, lazima nimwambie mdogo wangu. Yaani haiwezekani nisimwambie. We, asimtanie. Haiwezekani, lazima nimwambie. We.
Vipi, mbona ongea peke yako hapa?
Shavurugwa sasa hivi.
Umevurugwa nini tena mwenzetu?
Kwani ya maji na mambo wameletea ya moto?
Maji hayo dada, nimenaniliwa kwenye friji yameisha, nimeweka sasa hivi, ndio nimekuletea hayo. Haya, vipi mwenzetu, kulikoni? Maana unaongea na vidole na vitendo mara hivi sikuelewi.
Shemeji yako kashanivuruga kabisa. Simpishane shemeji yako.
Nimepishana naye ana makasiriko huyo hatari.
Asikasirike mchezo. Yaani nimemsuuza hapa, nimemchamba kisawa sawa. We.
Wewe tena.
Simtanie kabisa.
Wewe tena mwenye friji bovu aligandisha. Hayo umemchambia nini baba wa watu?
Yaani nakwambia tumetoka huko tulipotoka. Tulichoambiwa, tumeambiwa vitu vingine afu yeye anakuja ananivuruga kabisa, ananichanganya.
Kweli naingia akilini? Yaani haiwezekani kabisa.
Haya, sawa.
Sita.
Vipi na uko mlipotoka?
Chiku mdogo wangu. Yaani huko tulipotoka. Hapa nimeambiwa huyu mtoto hachezi, hatikisiki, haemi wala hakuna jambo lolote mtoto analifanya. Alafu saa hizi wewe shemeji yako ananiambia eti nisikwambie wewe. Ibaki kwa siri yetu mimi na yeye. Hivyo unamuelewa kweli? Ibaki kwa siri yetu kivipi? Kama sio yeye anataka kunitoa kafara. Yaani we, haiwezekani. Mimi nisikwambie wewe ndugu yangu, lazima nikwambie. Wewe mwenyewe unajua mimi na wewe tulivyokuwa damdamu. Wewe mimi ndio ndugu yangu kabisa, afu nisikwambie? Hapana.
Uko hospitali ndo mmeambiwa hivyo?
Haiwezekani kabisa.
Na madokta ndo wamemwambia shemeji asiniambie mimi au mbona sielewi elewi?
Hayo ya kutokuambia hayo nikayatoa mwenyewe, kaniambia wewe mke wangu inabidi ndio siri yetu, hamna kumwambia mdogo wako. Yaani yule mimi nahisi kivyovyote yeye ndio ananichezea. Yaani yeye ndio anachezea huyu mtoto. Maana yeye si ndio mtoto wake wa kwanza. Usikute anataka kumtoa kafara ili apate madini zaidi huko anapoenda. Na ndio maana safari ikaenda kawa ikurudi haraka haraka na sio kawaida. Huyu ananichezea, kwa hiyo hataki nikwambie mdogo wangu ili ujue. Sasa kwa hili mimi nimwambia haiwezekani, lazima ndugu yangu nimwambie mwenzangu. We ndugu yangu mwenyewe, nisikwambie wewe nimwambie na haiwezekani.
Sasa shemeji naye anakukataza usiniambie, kwa nini usiniambie? Basi usingeniambia dada, ungemsikiliza tu mumeo
Oh, wewe. Yeye yule rafiki tu wa muda. Yaani tena yule rafiki tu wa kupita. Tunakutana tu hapo tunaachana, lakini wewe mimi ndugu yangu kabisa, ndugu yangu hatuwezi tukaachana kokote. Leo yeye mimi niko na yeye akiniacha, lakini wewe huwezi kuniacha. Alafu nisikwambie. We janga kama hili, yule pale nahisi ndio yeye chanzo cha yote haya. Kwa sababu haiwezekani mdogo wangu, wewe fikiria. Ameenda tu yani siku amerudi tu. Asubuhi tunalala kwenye miembe, sio kwenye mapori huko. Leo tena janga ndo kama hili. Naenda hospitali naambiwa mtoto sijui yani ovyo ovyo. Alafu saa hizi uniambie wewe, mimi siwezi. Siwezi.
mwenyewe. Lakini siku dada nilishangaa, maana haiwezekani mlango nimefunga, nimelala ndani afu nyinyi mnatokea nje. Unajua nilishangaa sio mlitokaje tokaje. Na kama labda shemeji alikutoa kinjia ya giza, basi afadhali angenitoa mimi kuliko wewe. Maana wewe kwenye alio na baridi ile kukulaza nje, jamani, hivi ni kweli ni sahihi? Alafu kabisa na yeye kajifanya kalala nje ili muonekane wote mpo nje. Au shemeji anashiriki?
Si ndio mambo yake hayo ya ushirikina. Yaani yule ndo yeye ndo anataka kunitoa kafara. Yaani anataka kumtoa kafara huyu mtoto, usikute ndio mganga wake kamwambia hivyo kwamba bwana nini, mtoe kafara mtoto wako yule, kwa sababu yeye si ndio mtoto wake wa kwanza, ila hakikisha mke wako na mwenyewe msiwaambie ambie watu. We mimi haiwezekani ndugu yangu. Yaani hii hapa pata chimbika. Yaani mimi simchumii dhambi, lakini na uhakika 100% yeye ndio chanzo cha yote, yeye ndio anataka kumtoa kafara mtoto wangu. Mungu atanzamia, lakini ni ukweli yeye anahusika. Kwa sababu mtu mpaka ananiambia nisikwambie yeye anamaanisha nini? Si ndio yeye anahusika?
Wenzao wanatafuta mali, wanatajirika mchana waonekane na ulimwengu mzima, wao wanatajirika usiku. Hata kama utajiri huo sisi hatutauona wala ulimwengu utauona.
Hapana.
Hiyo naye friji lako ligandishege, sio unamchambaga sana shemeji.
Hapana. We.
Maana ukianza kumchamba hata umbakishi baba wake.
Yaani mimi nitalia na yeye. Mimi kilio changu kikubwa na yeye. Mpaka nijue mbivu na mbichi ni nini. Kama sio yeye anahusika, atajua mwenyewe, lakini najua kabisa moja kwa moja ni yeye. Kwa sababu karudi yeye ndo majanga yote yananitokea haya. We. Hapana.
Maana hata mimi mwenyewe siku dada nilishangaa ya kulala nje, bora hata angenitoa mimi ndugu yangu angekuacha ndani kwenye hali hiyo.
Kwa majina naitwa Alifa Juae. Kwa jina la sanaa naitwa Alifa. Mashabiki zetu wote nilikuwa naomba msiache kufuatilia series kali inayoitwa Kikulacho ambayo inapatikana YouTube Sabi Online TV. Unaposubscribe jitahidi kubonyeza kengele ili mradi kila ujumbe unaokuja uweze kufikia. Asante.